Yes, right time now. Hii news kubwa kuliko mwanangu kutoka pande za Bongo, na story ya kwanza inamuhusu muigizaji maarufu kutoka nchini Tanzania. Yes, Duma bana sasa hivi pia amejiconvert kwa mwanamuziki wa Bongo Flava. Tunajua kuhusiana na hilo. Anasema kwamba mtu akitaka amwimbie inabidi ampe siku 3. Umeona taarifa azitoe siku 3 kabla yeye kuimbiwa. Yani live ile bila ya kuwa na instrument yoyote yani. Kwa hiyo inabidi kama unataka kuimbiwa leo, unataka kuimbiwa Jumatatu, leo Ijumaa utoe taarifa kwa Duma ili ajipange, kwa sababu anasema watu kama David pamoja na Burna Boy wana sauti mbaya na ndo hao wanashinda matuzo ya Grammy na matuzo mengine makubwa makubwa, but kuimba haijalishi kwamba una sauti nzuri au mbaya. Duma ananyosha maelezo zaidi kupitia E-News.
Muziki Duma ulikuja na mbwembwe, sasa hivi umekuwa video king.
Of course tuna ngoma tano. Ah, no, mimi nafanya muda mrefu. Mimi nimefanya video king a long time kabla ya kuimba, of course. Lakini kuimba ni kitu ambacho napenda, kipo kwenye damu yangu. Lakini pia nishafanya ngoma tano na wasanii wa Uganda mmoja na South Africa. So tutaachia video very collab na ngoma tano mpaka sasa hivi.
Yaani hizo ni collab.
Kwa hiyo niwaambie tu very soon tutaachia ngoma. Lakini kubwa zaidi niwaambie tu niwashukuru kiukweli, watu wana support sana kazi.
Vumilia sauti yako.
No, Bongo unajua nyinyi ndio washamba, mnapenda mwanamuziki ana sauti nzuri. Angalia nani? Angalia Burna Boy. Ana sauti baya. Angalia Davido. Sauti baya kama la kwangu. Lakini wanafanya ngoma kali na wanaenda mpaka matuzo makubwa wachukua, au ni visauti vyema kubana hapa hata hizo tuzo haingii. So hivyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo niwaambie tu tuache kukremisha kuwa msanii mzuri au anaimba vizuri yule mwenye sauti nzuri.
Wewe unaweza kuperform live Duma?
Yeah, of course.
Hebu perform, tuimbie ngoma yako basi kidogo.
Weka beat. Weka beat hapo ni nani?
Biti ya nini? Si unaenda tu live.
Hapana.
Ah, mwanangu tunashuka free MM.
Haiwezekani wewe. Haiwezekani.
Duma ushatuibia sehemu nyingi huku tuache kidogo.
Eh? No, of course no, mimi sijawahi kuiba. Mimi sio mwizi. Mimi mpambanaji.
Ujanja ujanja unautumia mwingi.
Mimi sio mjanja.
Basi hebu chana hapa. Chana kwenye yani free, wewe si msanii bwana. Mic hii hapa.
No, mimi sijakuja umekuja kwa ajili ya kuchana hapa. No, kuchana haiwezekani. Hapo kuja kwenye ofisi hapa.
Basi imba, wewe unaimba, una ngoma ile ya corona, una ngoma ile ya Magufuli, una ngoma. Basi hebu imba moja wapo.
No, of course sijaamka vizuri leo. Ko leo hujakaa. Siwezi kuimba ngata boko.
Nimesema ngoma yako.
Haiwezekani, haiwezekani.
Sijakwambia uimbe ngoma ya mtu, ngoma yako.
Sawa, leo siwezi kuimba.
Huwezi kuimba ngoma yako live.
Leo kwa sababu sauti haijakaa vizuri. Kama flight. Leo haiwezekani leo. Haiwezekani.
Kwa hiyo usiku ambao waweza kuimba unakuwa unaamka ukiwa umejipanga mayai kama yote.
Na mood, sio mayai tu, nafanya mazoezi.
Msanii ni mtu ambaye akiguswa popote anafanya chochote.
Of course jana mtu kufanya kuna scene kufanya ya kutumia nguvu nyingi sana. Unajua nipo location nafanya series right now kuna kampuni yetu. Kwa hiyo
Inakusababisha ushindwe kuimba.
no, kuna scenes zingine kutumia sauti sana, hata ukiamka asubuhi inakuwa call inauma. Kwa siko poa, of course hata interview nimeheshimu tu uongozi wa East Africa.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba saa hizi ukiitwa kwenye show huwezi kuperform?
Sasa shows kutoka kama hivyo, ni utolewe hii ufanye perform leo hii.
Si kuna ile tita.
Ah, hii mimi sina hizo.
Bana, tunahitaji watu wa kuingiza ngoma ya rais hapa.
Haijatokea hiyo.
Unaitwa studio jamani, huja zile za
Sasa nishafika studio, kwani hapa studio. Kwa hiyo nadhani watu wanaimba Tina, wanaoimba wengi duniani hata Bongo sio zile ni sauti za wale nyingi zinafanyika studio.
kwani studio kuna nini zaidi ya mic na bufu?
Kwa hiyo wasikutishe sana, ndio maana kuna wengine live hawataki mambo haya. Kwa hiyo music ni business. Kwa hiyo ukiangalia biashara yako na muziki inalipa, fanya.
Haupo tayari kujidhalilisha.
Yeah, of course. Yeah, of course mimi siwezi kufanya live sasa hivi na sasa hivi, lazima nijipange, nifanye mazoezi, ni train, unajua, yes.
Yaani unatumia muda gani sasa labda kuimba chorus moja?
Of course nategemea ndani ya siku mbili, siku moja au siku ya pili nafanya rehearsal, nafanya. Mimi sipendi vitu vya kurupuka sana. Mara nyingi unakuwa vidumu vinafeli.
Wewe unaogopa kujichoresha hapa.
Sijichoreshi bali sitaki kuwakwaza mashabiki ambao washaanza kunitrust.
Wakisikia sauti eh?
Wow. Mwanzo katoa boko mtu akaditi nyimbo zako zote kwenye simu, hata sitaki fikia hatua hiyo. Nawapenda sana mashabiki zangu na wenyewe wanajua nawapenda. Yeah.
Watu wenye matamasha yao ambao labda wanaweza kuwa wanamhitaji Duma live, wanatakiwa wampe muda gani ili Duma kufika ile sehemu ya kuperform?
No, of course isipungue siku tatu nne.
Wakupe taarifa.
Yani si nikukumbushe, oya kuna kimeo huko kwa sababu sijakuwa yani
Professional.
sija specialize zaidi kwenye muziki. Nime specialize sana kwenye movie. Ukiniambia leo Duma, hebu tuanze sehemu fulani fast kuna movie au kuna hichi kuna hichi kuna scene ya hapo sawa. You know.
Lakini kwenye kuimba upewe siku 3.
Nipe siku tatu au siku mbili ili mradi niweze kufaa.